Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama komani sababu ya dem zima kwanja uone palipo patamkwa what napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Maisha yanaweza yakabadilika ndani ya muda mfupi sana. Huwezi jua muda gani ambao maisha yatabadilika. Hivi karibuni pame trend story ya Davido ambaye aliweka picha hii hapa unayoiona akiwa na Wizkid na kuandika kwamba hawa ni wasanii wawili bora zaidi wakubwa wa muda wote, na ikawa imeleta mjadala mkubwa sana ikiwemo Burna Boy kumchana Davido. Sasa hii picha ambayo unaiona hapa imetengenezwa, sio real picture, sio picha halisi, ni picha ambayo imetengenezwa, kila mmoja alipiga katika muda wake. Graphic designer mmoja akawa ameitengeneza. Graphic designer huyu ni bwana mdogo sana ambaye baada ya Davido kuwa ameiweka hiyo picha, hiki kwake kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu Davido ni msanii mkubwa. Imagine kazi yako akaishare katika akaunti yake ya Instagram. Hasa alichokifanya, reaction yake ilikuwa ni hii hapa. Alifurahi sana, akawa anagalagala chini kutokana na hiki ambacho kimetokea. Akasema, where should I start? I'm in tears right now. Can't believe this is happening to me. Davido posted my craft and I'm not myself right now. Kwamba nianzie wapi? Nipo na machozi sasa hivi. Siamini kinacho tokea kwangu. Davido ame posti kazi yangu. All thanks to God and all thanks to Tunde Ednut. Huyu Tunde ni blogger, ana account yake ya Instagram ambayo ni maarufu sana kwa content za Nigeria. That put me forward without collecting dime. Tunde is such an angel. How can I thank you? How can I appreciate you? Thanking you is not enough. Tunde, you are indeed a wonderful person. God bless you, sir. Kwa hiyo anamshukuru Tunde kwa sababu yeye huenda ndo aliyeposti mwanzo ambapo Davido akaionea kwake. Kwa hiyo anamshukuru. Baada ya hapo Tunde akamtumia fedha. Huyu kijana akamtumia pesa ambapo akasema, I just received 100K from Tunde Ednut. All thanks to the person that sent me the money. Basi kwa sababu ana hela akamtumia bwana mdogo huyu ambaye ni graphic designer aliyefanya hii kazi. Kama haitoshi sasa, kilichobadilika zaidi, akashangaa bwana mdogo ametumiwa naira milioni 1 kutoka kwa Davido mwenyewe. Naira milioni 1 ukigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 5.8. Kwa hiyo inaweza ikawa ni takriban milioni 6 katumiwa na Davido mwenyewe. Sasa hii ndio imempagawisha kabisa. Akawa ameposti hii video na mama yake amemkumbatia hapa. Mama yake ndio anaongea sana kwa sababu imagine unapokea tu fedha kwa kazi ambayo umefanya mwenyewe na hukutegemea milioni 5.8. Sasa akaandika hapa kwenye caption, someone tell me this is a dream, kwamba mtu aniambie kwamba hii ni ndoto, haamini kinachoendelea, because I can't just believe this is happening to me right now. Davido made today the best day of my life. Davido amefanya siku hii ya leo iwe siku bora katika siku zangu zote. Davido sent me 1 million naira cash. Was shocked. Thanking you isn't enough at all. I know one thing, God will reward all your good deeds you have done. God blessings will never stay far away from you. Kwa hiyo anasema Mungu ndiye atakayemlipa Davido kwa upendo huu, kwa wema huu ambao amemfanyia, na kwamba baraka za Mungu hazitakaa mbali naye. Na akamshukuru vile vile Tunde ambaye ndio huyu ni mtu mwenye akaunti ya Instagram ambaye amekuwa akiwasaidia watu wengi sana kiukweli kuwapaisha. Na akaongeza, all thanks to Davido, all thanks to Tunde, all thanks to my mom, all thanks to everyone following me, blessed. Kwa hiyo si tu kwamba Davido amemtumia fedha hizi, lakini umaarufu wa huyu bwana mdogo umeongezeka kwa sababu ni graphic designer, anajua kutengeneza hizi, kucheza na hizi picha, watu wamemfollow. Nimeona blogs kibao za huko Nigeria zimeandika hii story. Kwa hiyo ameweza kupata umaarufu pia, lakini imagine Davido amemtumia kiasi hicho cha fedha kwa kutengeneza tu hii picha ambayo Davido yupo na Wizkid. Nataka uone reaction yake hii. Huyu ni jamaa ambaye ni mshikaji wake, ambaye ndio alikuwa anasema hivi. Jamaa bwana mdogo alikuwa anagalagala chini hapo hapa, amemkumbatia mama yake, na mama yake anaongea lugha ambayo ni ngumu kuielewa, lakini ni furaha tu hiyo ambayo anaionyesha. Hebu angalia hii reaction.
Guess what, guys? Davido just said, my guy, 1 million naira! 1 million received from Davido, 30 BG.
Máa ṣe o. 1 million láti gbà lọ ní Davido ti fún wa o. Ẹ ṣé o, ẹ bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ Túndé àti Davido o.
Today, now the star maker.
1 million, 1 million ló fún wa o. Ó ṣé o, iná ò ní tán wẹ̀ o.
1 million.
Bó ṣe ń help gbogbo èèyàn báyìí, owó ẹ̀ máa ròkè sí ni o.
Amen.
Lágbára lọ́wọ́ Ọlọ́run, kò ní rárìn rá o.
Amen.
Orí àwọn ọmọ ẹ̀ ò ní gbẹ́bọ̀dẹ̀, dáyẹ̀ ọmọ ẹ̀ ò ní gbẹ́bọ̀dẹ̀ o.
Amen.
Lágbára Ọlọ́run o, wàá máa ní sí ni.
Amen. Hey. Ah, oh.
Davido naye aliposti hiyo video ya Ayo na kuandika, "Your glory will shine because of the awesome grace and power of Olorun Oba. May you continue to enjoy Ifokambale in Jesus name, amen." Kwa hiyo anaongea tu jinsi ambavyo wanaamini kwamba atazidi kupata baraka zake, kwa sababu hapa kataja majina haya, si ni nani huyu Olorun Oba, pengine ni majina ya miungu ama Mungu wanavyojua wao wenyewe, lakini tu amefurahi kuona kwamba amebadilisha maisha ya kijana huyu na mama yake kama ambavyo anaongea hapa.